Ruhusu nguvu za Mungu zikufunike. Ni ujumbe ambao tunaopata katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 13 na mstari ule wa 20 mpaka 22. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa Kutoka 13 mstari wa 20 mpaka 22. Nami nitasoma. Nao wakasafiri kutoka Sukoth wakapiga kambi Ethamu kwenye mpaka wa ile jangwa. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku. 22. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ruhusu nguvu za Mungu zikufunike. Wote tunafahamu maana ya nguvu. Nguvu, ili uweze kuthibitisha kwamba kuna nguvu imetokea mahali hapo, kwanza kuna aina mbili za nguvu. Kuna nguvu dhaifu na kuna nguvu ambayo ni imara. Kwa kawaida kabisa, kwa mfano huu, unaweza kuchukua glass na jiwe. Unapoanza kuchukua glasi na kulibamiza au kubamiza kwenye jiwe ama kupigiza kwenye jiwe, ndipo utakapoona nguvu ilivyo udhaifu ya glasi. Haitaweza kuzuru jiwe. Bali ukitaka kuona nguvu iliyo imara, ukachukua sasa jiwe ukaiweka glasi chini, utakapobonda ile glasi, glasi ile itatawanyika kwa haraka sana na kwa wepesi. Kumbuka nguvu ile ya kwanza ya glasi, ulipokuwa unabonda jiwe, jiwe halikudhurika. Ulipochukua jiwe na kuanza kuibonda glasi ikiwa chini, glasi ilizurika. Hii ni nguvu. Kwa kumbe ipo nguvu dhaifu na ipo nguvu ambayo ni imara. Nataka nikwambia kwamba Mungu nayemtumikia ni nguvu iliyo imara. Haleluya! Ni nguvu ambayo iko na mfano huu ambao nimeutoa, ya kwamba ni jiwe, ni mfano wa jiwe, uimara wake kubonda glass, ambapo inaonyesha kwamba jiwe halikudhurika bali glasi ilidhurika kwa wepesi. Sasa Mungu wetu, Mungu ni mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Sisi ni lazima tujue kwamba kupitia Roho Mtakatifu Mungu anajidhihirisha akiwa na sura inayoonekana. Kwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu Mungu wetu anadhihirika, Mungu wetu anaonekana. Soma katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari ule wa 32, utaona namna. Naomba msomaji wangu mzuri asome hapo tuweze kusoma, muone jinsi ambavyo Mungu
Mstari wa 32 tasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana anadhihirisha, anasema amemuona Mungu akishuka juu yake. Kwa ipo nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikatushukia hata sasa. Upo Upo uweza wa Mungu ambao unaweza kushukia mama kwa wakati wa sasa, na ndio maana Mungu kwetu anajitaja ya kwamba yeye ni Elohim, maana yake Mungu mwenye nguvu. Inapatikana katika kitabu cha Danieli 4 ule mstari wa 17. Na mahali pengine Mungu anajitaja tena ya kwamba yeye ni Yehova, maana yake ni Mungu mkombozi. Alipoendelea anajifunua tena mahali pengi, anaonekana kwamba Mungu wetu ni Adonai, yaani Mungu anayetawala. Mungu ameendelea tena kujitaja ya kwamba ni Mungu El Shaddai, maana yake ni Mungu mwenyezi. Na mahali pengine ameendelea kujionyesha na kujichanua ya kwamba ni Yehova Nisi, maana yake Mungu ndiye ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye ameendelea kujifunua mahali pengine na pengine, akasema kwamba yeye ni Yehova Rafa, yaani Mungu aponyaye. Ukisoma katika Kutoka, kitabu cha Kutoka 15:26 inaonyesha hapo. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba tuliposoma katika kitabu cha Kutoka 13 na mstari wa 20 mpaka 22, tunaona ni taifa au wana wa Israeli wanatoka Misri. Mungu anawaondoa kwenye utumwa, Mungu anawatoa kwenye mateso, anaanza kuwasafirisha na kuwaondoa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini ndipo tunapoona kwamba Mungu anaonekana ya kwamba Mungu anatembea nao, Mungu anatembea na watu ambao wanamcha. Ukimwamini Mungu hakika yake hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aweza kutembea na wewe nyakati zote. Na ndio maana mahali hapa tuliposoma Biblia inatuonyesha kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri, mchana kulikuwepo na wingu ambalo liliwafunika. Maana yake ulinzi wa Mungu ulikuwepo juu yao, na usiku kulikuwepo na wingu la moto liliwafunika. Hiyo ni nguvu ya Mungu ilidhihirisha ulinzi wake kwa watu wake. Nataka nikukumbusha kwamba msaada wako upo katika Bwana. Msaada wako upo katika Mungu. Mruhusu Mungu atembee na wewe nyakati zote. Iwe ni wakati wa shida, iwe ni wakati wa dhiki, iwe ni wakati wa mateso, iwe ni wakati ambapo wewe mwenyewe unajiona kabisa hapo umeelemewa, mruhusu Mungu atembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ruhusu Mungu atembee na wewe nyakati zote. Na ndio maana ujumbe wa siku ya leo unasema kwamba ruhusu nguvu za Mungu zikufunike. Wana wa Israeli walipofunikwa, hakuna adui ambaye aliweza kuwasogelea. Hebu tuendelee mbele kidogo tuone. Hebu tusome katika kile kitabu cha Kutoka 14.
14 mstari wa 19 mpaka 20.
Ndio.
Maandiko yanasema, kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, na hapo pakucha.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Umeona jinsi ambavyo ulinzi wa Mungu ulivyo. Adui anapokutafuta, ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako. Na ndio maana nimesema nyakati zote Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mruhusu Mungu mpendwa, mruhusu Mungu kanisa atembee na wewe nyakati zote. Haipasi upasi kuwa na hofu, maana atakuokoa na kukuondolea maadui zako. Hutakiwi kuwa na hofu Ambaye akikufunika adui hawatakukuta. Mungu akikufunika adui hawatakupata. Ni nguvu za Mungu mwenyewe zitaweka ulinzi. Mahali hapa inaonekana wana wa Israeli sasa wamefika, wanasafiri. Farao sasa, Farao alipoona wale watumwa wake, wale ambao walikuwa wanamletea faida wanaondoka, akaanza kuwafuatilia. Alipoendelea kuwafuatilia na wakalipogundua, Mungu alipogundua, wana wa Israeli napo walipogundua, hofu iliwajia. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kuna wakati ambapo walipokata tamaa wana wa Israeli, Mungu akawaambia kwamba Israeli, Musa akawaambia kwamba simameni, mtazameni, Bwana atawapigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nyakati zote walipokuwa wanakwenda na adui naye anasonga anasogea, Mungu alichokifanya akaweka wigo, akaweka uzio kuwakinga watoto wake wawe salama, na ili wasikutwe na adui zao. Ruhusu nguvu ya Mungu ikufunike. Adui hatakukuta, adui hatakuweza. Nyakati zote, iwe ni usiku umelala, iwe ni mchana unatembea, Mungu atakufunika. Imefika mahali wana wa Israeli sasa wamesogelewa, wamesogelewa. Mungu anachofanya sasa, wakati wale wana wa Israeli sasa wanatembea, wako juu ya farasi, wanawasogelea kwa kasi, Mungu ameweka alichofanya, akagusa, akaweka gavana kwenye zile miguu ya farasi, kwenye zile tairi za farasi akaziweka gavana, na maadui nao wakatambua ya kwamba Mungu wa Israeli anawapigania. Wakagundua kwamba Mungu wao anawapigania, lakini kwa kuwa wao ni maadui, wao tamaa yao ni kutaka kuangamiza, hawakukata tamaa. Na walipowasogelea, Mungu aliweka nguzo nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba twende kidogo, tuendelee, nielezee mahali hapa. Ukisoma ile Zaburi ya 34, naomba msomaji.
Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda mbele za Mungu kwa kuongea na Mungu wetu, kwa kumweleza Mungu wetu shida zetu, tumweleze yeye, tutamke maneno ya kuondoa kila pando lililo ovu. Tuende mbele za Mungu wetu, tumwambie Mungu wetu kwamba Mungu, tunaona mahali hapa tunaelemewa, tunaona mahali hapa tunateseka. Mungu wetu aweze kukufunika, Mungu wetu aweze kukulinda nyakati zote. Kwa hiyo usiwe na hofu, wewe mtazame Mungu, mche Mungu kwa 100%, uwe ni mtakatifu, aweze kukufunika nyakati zote.
Amen.
Hata adui wakikufuatilia hawatakushika.
Amen.
Hata ukikusogelea kwanza kukutishia hawataweza kukukuta, kwa sababu ruhusu nguvu za Mungu zikufunike.
Amen.
Hebu soma katika ile Hesabu 12 mstari wa 8a na Kutoka 33:9.
Hesabu 12 mstari wa 3a maandiko anasema,
Mstari wa 8a.
mstari wa 8a maandiko anasema, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na anasema
Rudia tena. Nena.
kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda Kutoka 39 mstari 33:9.
Kutoka 33:9 maandiko yanasema, ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni.
Pale ile hema, naye Bwana akasema na Musa.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali wametua bado wingu liliwafunika. Walipoingia hemani bado wingu lilikuwepo mlangoni. Wapendwa, tukiruhusu nguvu za Mungu zitembee katikati yetu, hata tunapokusanyika katikati ya makanisa yetu, Roho wa Mungu akishuka, tutamuona Mungu na utendaji wake ukitenda kazi. Turuhusu nguvu ya Mungu itembee ndani ya kanisa, na kila mmoja aone hiyo nguvu, isionekane ikipita tu kwa watu wachache. Hapa Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wote walishuhudia wingu lililopokuwepo, walipokuwepo hemani, wingu lilikuwepo mlangoni na watu wote waliliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kuona kwamba kanisa letu la mahali hapa, nguvu ya Mungu inaposhuka, kila mmoja akutane na hiyo nguvu. Nguvu ya Mungu inapoteremka, kila mmoja aone. Na ndio maana kuna watu wengine wanaanza kuwashangaa wenzao wanapoingia katika ulimwengu wa roho, wanaanza kunena, wao wanaanza kumshangaa. Usianze kushangaa, na wewe ndipo mahali pa kuanza kuchangamkia na kuanza kushusha uweza na mamlaka ya kimungu ili nguvu ya Mungu ikujilie.
Amen.
Sio wakati wa kwanza kumtazama mwenzangu huyu anaongea nini.
Yes.
Ruhusu nguvu ya Mungu ishuke juu yako. Ruhusu nguvu ya Mungu ikufunike. Utaona mkono wa Mungu ukishughulika na wewe, utashughulika na watoto wako, utashughulika na biashara yako, utashughulika na ndoa yako, utashughulika na kila kitu.
Amen.
Ruhusu nguvu ya Mungu ikufunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapokufunika, adui anapokufuatilia, Mungu anaachilia mapigo juu ya adui zako, na au Mungu huweka tena kizuizi juu ya adui zako. Sisi kama kanisa tunapaswa tumuombe Mungu aachilie mapigo kwa wale wote ambao wanafuatilia maisha yetu. Tumuombe Mungu aruhusu sasa, aweke uzio, aweke nguvu zake, aweke wingu lake lituzuie, litufunike, ili adui anayetutafuta asitukute. Mwambie Bwana asinyamaze kwa ajili ya familia yako. Mwambie Bwana asinyamaze kwa ajili ya mambo yako. Mwambie Bwana, mkumbushe Bwana asinyamaze kwa ajili ya watoto wako juu ya elimu yao. Mwambie Bwana asinyamaze kwa hilo gonjwa ambalo naona unaumwa unapitia. Mwambie Bwana katika hilo ambalo ni pito juu yako, yeye akikufunika mambo yako yanakuwa salama. Tumwambie Bwana, tumkumbushe Bwana, Mungu aonekane afanye njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka na naposoma naona wana wa Israeli wanapoondoka na wanaendelea kulindwa na wingu, bado wamefika mahali wanakwama. Wanaangalia upande wa kushoto, wanaangalia upande wa kulia, wanaona milima mbele yao, wanaiona bahari kubwa. Kama wanadamu wakafika mahali wakajuta, wakafika mahali wakaanza kumlaumu Musa. Wakasema, Musa, ulituleta huku jangwani, ulituleta huku mahala tufe, sinafunge tuache kule Misri, tuendelee kuwatumikia wa Misri, tuendelee kuteseka. Na ndivyo ilivyo hata katikati ya watu ambao wameendelea kukaa ndani ya wokovu. Wameona jinsi Mungu ameendelea kuwapigania, lakini bado wakionekana kwamba wamebanwa mahali, wameshikika mahali, wanaanza kutazama tena nyuma. Nataka nikwambie ni wakati wa kusonga mbele, na ndio maana Mungu akamwambia Musa, waambie watu wasonge mbele. Haleluya wapendwa. Hebu angalia mbele, japo kana kwamba waona milima upande wa kushoto, waona milima upande wa kulia, waona mbele hakuna njia. Mungu atafanya njia pasipo na njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruhusu wingu la Mungu likufunike. Atasababisha mipenyo mbalimbali itokee. Hebu sasa tunataka twende tuone mahali ambapo tuone Mungu. Hebu soma katika Kutoka 14.
Mstari wa 16 anasema, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuona huo mlima upande wa kushoto na kulia kwao, na mbele kuna bahari, na Mungu anaruhusu sasa, anawaambia kwamba Musa, piga fimbo, nyosha fimbo yako. Maana alimuuliza una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Akasema ruhusu, shika hiyo fimbo yako, piga maji. Tunaona jinsi ambavyo miujiza ya Mungu na mamlaka ya Mungu ilivyo. Maji yalianza kutawanyika, yalianza kurudi nyuma upande wa kushoto na upande wa kulia, yalianza kuleta ukuta, na baadaye tunaona kabisa yanatengeneza njia, wana wa Israeli wanaanza kuvuka. Kwa Mungu akafanya njia pasipo na njia. Huyo ndio Mungu ambaye tunataka tumwamini leo. Huyo ndio Mungu tunayemtaka aonekane katikati ya maisha yetu leo, afanye njia pasipo na njia. Mahali ambapo akili yako imegoti, mahali ambapo akili yako na ufahamu wako na elimu yako imefikia kikomo, ndipo sasa Mungu aingilie kati. Si tu kana kwamba naye shetani ataachilia, si tu kana kwamba adui ataacha ya kwamba sasa uko mahali salama. Kumbuka unao wa Misri waliendelea, na walipoona muujiza huo wakafikiri Mungu amewafanyia na wao wako mojawapo, wako miongoni mwa miujiza hiyo, wakaanza kufuatilia wana wa Israeli. Wapendwa, ndipo pale tunaomba kwamba Mungu huwa anawapiga maadui zetu kwa fimbo ya chuma. Walipoendelea kuwafuatilia wateule wa Mungu, wale wa Mungu aliacha na wenyewe wasogee. Walipomalizika wateule wake na kufika ng'ambo, Mungu akaruhusu maji yarudi, waliangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tujifunze mambo kadhaa. Nguvu za Mungu zikikufunika, ama wingu la Mungu likikufunika, Mungu anakuhakikishia kwamba jambo la kwanza, yaani ukiruhusu nguvu za Mungu zikufunike, ukiruhusu wingu la Mungu likufunike, Mungu anakuhakikishia kwamba yupo pamoja na wewe. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu anakudhihirisha kwamba yeye yupo pamoja na wewe, na ndio maana hakuachilii adui wakupige, na ndio maana hakuachii adui wakufikie. Watakutishia kwa miungurumo, watakutishia kwa farasi zao, watakutishia kwa vishindo vyao, lakini hawatakufikia. Na Mungu akikufunika ni kwamba hata kuacha nyakati zote. Tumesoma ile Kutoka 13:21 na 22 tutasoma. Hebu tusome Kumbukumbu sura ya kwanza mstari ule wa 33. Moja mstari ule wa 33.
Mstari wa 33, maandiko naye yanasema, aliyewatangulia njiani usiku kwa moto, kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Niendelee.
33 tu. Bwana hawezi kukuzuru. Adui wanaokufuatilia hawawezi kukudhuru. Kinachotakiwa ni kujenga imani. Na ndio maana ukisoma katika ile Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza inasema kwa habari ya imani. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba adui wanapokuwindwa hawawezi kukuzuru. Jambo lingine, Mungu anapokufunika na wingu, Ni kwamba ni kukudhihirishia ukuu wake. Na ndio maana tumesema kwamba si tu ni hadithi ama ni kitabu ambazo tunavisoma katika Agano la Kale, bali ile nguvu ambayo Mungu alionekana wakati ule kwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu aweza kujidhihirisha hata wakati wa sasa. Natamani nione mtu ambaye anasema kwamba Mungu kwangu ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu Elohimu, ni Mungu ambaye anaonekana wakati wa shida, ni Mungu ambaye ananipigania nyakati zote. Tangu nimeokoka ni Mungu ambaye ananifunika nyakati zote. Nataka niombe na mtu mchana wa leo ambaye anasema kweli mchungaji, mimi Mungu amenifunika. Kwa kadiri ambavyo tumesoma na kujua ya kwamba Mungu, wana wa Israeli bado walifunikwa na nguvu za Mungu. Adui aliona nguzo za moto usiku. Adui maana aliendelea hata kuwawinda wakati wa usiku. Walipoendelea kwenda kwa maadui, bado aliona kwamba kuna nguzo ya moto. Alipowaendea mchana, bado aliona kuna wingu la nguvu ya Mungu inawafunika. Mwambie Mungu, ni kweli najua kwamba nimeokoka, lakini adui hataki kuniachilia. Adui bado ananifuatilia. Wapendwa, ni kwamba ni kweli tuko ndani ya kanisa, lakini adui bado angali anatuwinda. Adui bado anapiga mishale, adui bado anatuwinda. Nataka niombe na watu wapate kufunguliwa leo, wapate kuachiliwa leo, wapate kufunguliwa leo, kwa sababu adui yeye hakati tamaa. Hata anapoona uweza wa Mungu upo, mkono wa Bwana upo, bado anakuwinda. Na ndio maana tunasoma katika ile kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 28 ukiendelea, Yesu anajidhihirisha, anasema ya kwamba wale ambao Mungu amenipa, wale ambao ni watoto wangu, wale ambao wameniamini, akasema ya kwamba watakuwa kwenye mikono yangu. Hakuna mtu ambaye atawachukua, hakuna mtu ambaye atawapokonya mikononi mwake, yaani mikononi mwa Yesu. Na pia akaendelea akasema ya kwamba pia wale wote ambao wananiamini bado wako mikononi mwa Mungu Baba, ambaye hata adui hawezi kuwapokonya kwenye mikono ya Baba yangu. Yupo Mungu ambaye amekupakatia, yupo Mungu ambaye amekukamata, yupo Mungu ambaye amekuhurumia sana. Haijalishi ya kwamba umeombewa mara ngapi. Na ndio maana shetani aliendelea kuwatafuta wana wa Israeli. Bado walikuwa wamefunikwa na uwepo wa Mungu, bado walifunikwa na wingu la Mungu, lakini adui aliendelea kupambana nao. Nataka niombe na watu ambao wanasema ni kweli, yapo mashambulizi ambayo yapo katikati yangu yananifuatilia. Yamkini ni jamaa yako, ni watoto wako, ni mme wako, yupo kwenye dimbwi la ulevi, yupo kwenye dimbwi la kukamatwa na sigara. Leo nataka niombe iwe ni mwisho.
Iwe ni kukomesha. Fimbo ya chuma ipite, fimbo ya chuma ibomoe. Naomba usogee mbele ya madhabahu. Kama upo mtu ambaye unapenda kuomba, tuombe hiyo nguvu ambayo inatufunika. Njoo mahali hapa, wala usisubiri mtu fulani apite. Njoo mahali hapa, yupo Mungu.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo, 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 moyo. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Mliofika mahali hapa, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Wakati ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuruhusu fimbo ya chuma ipite, ni wakati wa kuruhusu fimbo ya chuma ipite. Naona sasa, naona wingu la Roho Mtakatifu linashuka mahali hapa, moto utokao juu mbinguni, moto wa Yesu Kristo, moto ulao unashuka sasa, unashuka sasa, unaenda, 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 unakuchomoa kwenye madhabahu ya uharibifu, unaenda kukuchomoa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ruhusu sasa. Naomba tamka maneno haya, mliofika mahali hapa, naomba mtamke, sema: Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Unanijua ya kwamba wapo maadui wanaonifuatilia, wanafuatilia jamaa yangu, wanafuatilia familia yangu, wanafuatilia ndoa yangu, wanafuatilia masomo ya watoto wangu, lakini leo nimefika madhabahuni pako, lakini leo nimefika Bwana, ninaomba, ninaomba Bwana waniachilie, na achilia, achilia nguvu zako, na achilia uweza wako, achilia mamlaka yako kuanzia sasa ipite katikati yangu, katikati ya mambo yangu, katikati ya masomo yangu, katikati ya familia yangu, katikati ya biashara yangu, katikati ya ndoa yangu. Achilia nguvu yako inifunike, ipite sasa. Anza kuomba mahali ulipo, anza kulitia jina la Bwana mahali ulipo. Naomba wazee wa kanisa msimame upande huu, wote msimame upande huu, msimame upande huu. Nitapita kuweka mikono kwa watu, nyie mtasimama upande huu. Wale tu niliowaelekeza kwa habari ya namna gani tuwafanya huduma, utakwenda pamoja na ninyi kuja kuombea katika jina.